Nikukaribisha tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujifunza vizuri zaidi kuhusiana na ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa kwa wewe ambaye una mpango wa kuanza ufugaji wa kuku au tayari upo kwenye biashara ya ufugaji wa kuku kuweza kujua basi vitu ambavyo unaweza ukavifanya endapo kunakuwa na changamoto ambayo inakusumbua kwenye ufugaji wako, na mwisho wa siku uweze kuitatua ili kusudi uweze kufanya vizuri zaidi kwenye biashara ya ufugaji, uweze kupata matokeo mazuri kulingana na ufugaji ambao unaofanya. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, jambo zuri kabisa ambalo unaweza ukalifanya ni kuwa member kwa kusubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu na mwisho wa siku uweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na mambo ya ufugaji wa kuku. Na kwenye hii video nataka nikupe vitu vinne ambavyo vitakusaidia unapoingia kwenye banda kuweza kuviangalia ili kusudi uweze kuangalia maendeleo ya kuku wako na mwisho wa siku ujue kuku wako kama wanaendelea vizuri au kuna changamoto ambayo inawakumba ndio maana hawaendelei vizuri kwenye ufugaji ambao unaofanya. Twende pamoja. Kuna makosa mengi sana ambayo wafugaji wanafanya hasa kwenye namna ya kufanya management nzima ya ufugaji wao, na jambo kubwa kabisa ambalo linakuja kuleta changamoto ni pamoja na mfugaji anapoingia kwenye banda mara ya kwanza anashindwa kutambua vitu gani ambavyo vinaweza kumsaidia kuanza navyo ili kusudi aweze kutambua maendeleo ya kuku wake na mwisho wa siku ajue kama kuna changamoto au hakuna changamoto. Na ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, kuna vitu vinne ambavyo inabidi uwe unaviangalia baada tu ya kuingia kwenye banda lako ili kusudi uweze kujua maendeleo ya kuku wako na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji ambao unafanya. Jambo la kwanza ni hali ya joto kwenye banda lako. Na joto ni kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kuleta athari hasa kwenye ufugaji wako wa kuku, hasa hasa kama unafuga kuku ambao wana umri mdogo. Hii ni changamoto kubwa sana kwenye ufugaji ambao mfugaji anaweza kufanya. Na we kama mfugaji unapoingia kwenye banda lako, kitu cha kwanza ambacho inabidi uanze nacho kukiangalia ni hali ya joto kwenye banda lako. Na joto kwenye banda linaweza likawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, joto linaweza likawa ni kubwa zaidi. Joto likizidi sana kwenye banda lako, kuna uwezekano hawa kuku hawatapata chakula au kunywa maji. Lakini pia joto likishuka zaidi ya kiwango ambacho kinatakiwa, kuna uwezekano pia changamoto za hao kuku kupata chakula na maji ikawa ni shida. Kwa hiyo unapoingia mara ya kwanza kwenye banda lako, hakikisha unaangalia kiwango cha joto kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Jambo la pili ni hali ya chakula ambacho wanakitumia kuku wako. Kuna uwezekano chakula ambacho unakitumia we mfugaji kuwapatia kuku wako ni chakula ambacho hakina ubora zaidi. Kwa hiyo unapoingia kwenye banda lako unatakiwa uanze na jambo la pili ambalo ni kuangalia, je, kuku wangu wanapata chakula kama inavyopaswa? Na ili kuweza kufahamu kwamba kuku wako wanapata chakula, utakuta kwenye zile feeders kuna chakula kimepungua au chakula hakipo kabisa. Hapo au kuku watakuwa wanakula chakula vizuri. Lakini unapokuta chakula kipo, kuna uwezekano hao kuku hawali chakula inavyopaswa. Na wewe inabidi uanze kujiuliza kwa nini hao kuku wako hawali chakula kama inavyopaswa. Hilo ni jambo la pili la kuliangalia kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Jambo la tatu la kuliangalia ni hali ya maji ambayo unawapatia kuku wako. Unapoingia kwenye banda kwa mara ya kwanza au asubuhi, lazima uanze na kuangalia kitu cha tatu ambacho ni maji. Kuna uwezekano kuku ambao unawafuga hawanywi maji kama inavyopaswa, kwa sababu inawezekana hayo maji yana joto la kutosha, yameshachemka. Kwa hiyo maji yakichemka, au kuku hawawezi wakanywa tena maji. Na wewe kama mfugaji unapoingia ile asubuhi kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, kitu cha tatu cha kuangalia ni je, kuku wangu wamekunywa maji au wanakunywa maji? Kama kuku wako waendelee kunywa maji, kuna uwezekano hayo maji ni machafu sana au yana changamoto nyingine ambayo inabidi uyaangalie vizuri ili kusudi uweze kujua kuna changamoto gani, na mwisho wa siku kuku wako waweze kuyatumia hayo maji. Jambo la nne na la muhimu zaidi ni hali ya malanda kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Hii pia ni changamoto kubwa sana ambayo inakuja kuleta athari hasa ukiwa unafuga kuku wenye umri mdogo. Mara nyingi wafugaji wengi huwa hawajali sana kuhusiana na ubora wa malanda ambayo wanayatumia. Na wewe kama mfugaji ambaye unajali ufugaji wako, hakikisha unapoingia asubuhi, moja ya vitu ambavyo inabidi uanze navyo kuviangalia ni malanda ambayo unayatumia kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Kuna uwezekano malanda ambayo unayatumia kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku yamelowana sana au yana unyevunyevu wa kutosha. Kwa hiyo kama hayo malanda sio mazuri kwa ufugaji wako wa kuku, kuna uwezekano hao kuku hawapati maji, hawanywi maji, hawali chakula kwa sababu kuna hali ya ubaridi zaidi kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na kama ikitokea hivyo, hakikisha unayaangalia haya ili kusudi uweze kutambua, je, malanda ambayo unayatumia yana support hao kuku kuweza kusurvive vizuri.
Na kama ukigundua kwamba hayo malanda yana changamoto, hakikisha unayabadilisha kwa haraka sana, ili kusudi uweze kuwafanya kuku wako waweze kula chakula pamoja na kunywa maji vizuri kabisa na isitokee changamoto yoyote. Hayo ni mambo manne ambayo wewe kama mfugaji kabla hujafanya chochote kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, unapoingia ile asubuhi, hakikisha unayaangalia hayo mambo manne ili ujue kama kuna changamoto yoyote, na kama hautakuta kwamba kuna changamoto yoyote kwenye hayo manne, basi kutakuwa hakuna kitu kingine ambacho kinasumbua kuku wako, na mwisho wa siku utaweza kufanya ufugaji wako vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Mwisho kabisa ni kwamba kama kuna changamoto ambayo inakuletea shida kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, usisite kuniandikia hapo chini kwenye comment ili kusudi tuweze kufahamu jinsi ambavyo tunaweza kuikabili hiyo changamoto na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Asante sana kwa kuangalia video na tukutane katika video nyingine.